Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote tunashukuru kabisa watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, na hasa wale ambao wamesubscribe chaneli yetu kuonyesha kwamba wao kila darasa ambalo kwamba tunaleta wanakuwa kwanza kuipata, lakini bila kuwasahau wale ambao wanapita na kutazama na kulike darasa zetu. Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Leo tunakwenda kuiangalia sura inayoleta pesa, inayoleta mali, inayoleta kipato, na ni maelekezo na ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, wazee wetu zamani mara nyingi walikuwa na dumu sana na hii Qur'an, na baadhi ya sura walikuwa hawaziachi kuzisoma. Nitakupeni mfano. Wazee wetu zamani ilikuwa kiswali swala subuhi, basi walikuwa hawaondoki msikitini, lazima kwanza wasome sura tatu. Wasome surati Al-Mulk, wasome surati Yasin na wasome hii surati Al-Waqi'a. Walikuwa wanazisoma sana sura hizi, zina siri na faida kubwa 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 sana. Kwa bahati mbaya leo Waislamu sisi tumegharibiwa kwamba kila kitu utakiona hakifai, kila kitu kifanya hiki mtu akwambia hiki bwana haki. Hapana, sio hivyo. Tumeharibu kabisa utaratibu na misingi mizima ambayo kwamba imo ndani ya Qur'an. Sasa leo ninakwenda kukutajia sura Muislamu, kama utadumu na kuisoma kila siku asubuhi baada ya swala subhi, wallahi hautakuwa maskini wala hautakuwa fukara. Hautakuwa maskini wala hautakuwa fukara. Na si lazima usome si mara 10 mara ngapi, la, soma mara moja tu. Utaisoma mara moja, alafu utaisoma na salatul fathi. Hii ni swala ya kumswalia Mtume Muhammad, lakini yenyewe inaitwa salatul fathi, swala ya ufunguo. Utakwenda kusoma pamoja na sura hii. Sasa nisikilize nikutajie ni sura gani, kisha baada ya hapo insha Allah nikusomee hii salatul fathi ili na wewe unajua kwamba al-Fath ni sura gani. Na mtu atakayedumu na utaratibu huu kila siku asubuhi baada ya swala subhi, wallahi atanipigia simu, atakuja kuniambia shekhe, haina kuambia si maskhara. Hautafikia hatua unakosa mpaka riziki yako ile ya siku, hautafikia hatua hiyo. Hii sura yenyewe ndugu yangu ninakuisoma hapa ni Suratul Waqia, Suratu Al-Waqia, ambaye Mtume anasema hii ni Suratul Ghina, hii ni sura ya utajiri. Unapoamka asubuhi Muislamu, tayari umeswali swala subhi, ule muda kabla ya kutoka jua, isome sura hii Sheikh, isome sura hii, na iwe desturi yako kwamba kila siku asubuhi unaisoma hii Suratul Waqia. Mwenyezi Mungu atabadilisha maisha yako, wallahi alazim. Nazungumza haya hapa kutoka moyoni kabisa, ni mujarabu kabisa. Mimi sikwambii uende ukajaribu, nakwambia haya nenda kayafanye. Sisi muda mwingine umaskini huu tunautaka wenyewe, na sisemi kwamba mtu asome Suratul Waqia alafu alale nyumbani, sina maana hiyo. Soma Suratul Waqia alafu utoke ukahangaike. Ile unapokwenda kuhangaika ukafanya kazi hii ukafanya shughuli hii, zile ni sababu. Narudia sehemu hiyo. Yaani Muislamu unapotoka asubuhi ukaenda kwenye shughuli zako, biashara, ukaenda kwenye kilimo, ukaenda kwenye dhahabu, yani zile ni sababu, lakini mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu. Sasa hii Alwaqia Muislamu, kama utadumu na kuisoma utakwenda kuona maajabu na muujiza wake. Sasa unasoma mara ngapi? Nimesema sio lazima usome mara tatu, si mara 10, mara 20, hapana. Isome tu mara moja tu asubuhi, mara moja tu asubuhi. Ukimaliza kuisoma hii Alwaqia mara moja asubuhi, utakuja kuhitimisha na swala hii ya Mtume Muhammad. Nisikilize na kusomea na nitairudia mara tatu. Inasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena mara pili, inasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Utaisoma hii dua mara 10, lakini ile sura yenyewe utaisoma mara moja. Nairudia tena hii swala ya Mtume inasoma: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fanya utaratibu huu, jifanyie utaratibu huu nyumbani kwako pale Muislamu. Umeamka asubuhi, umeswali swala subhi, baada ya kuswali fanya hivyo. La pengine wewe unaswali msikitini swala subhi kwa wanaume, umeenda msikitini tayari umemaliza kuswali swala subhi, basi kabla hujaondoka pale msikitini unaweza ukaisomea pale. Lao pengine ukasema nikasomea nyumbani kwangu, nitie baraka nyumbani kwangu. Kama sio mbali na nyumbani, basi unaweza ukawahi nyumbani ukaisoma kwanza kabla kutoka jua, kisha baada hapo ndo ukatoka kaenda katika shughuli zako. Wallahi lazima Mwenyezi Mungu anafungua sana milango kheri. Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi sana katika swala zima la kupata wewe riziki. Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali kwa mambo yako ambayo kwamba wewe unakwenda kuyafanya biidhnillahi taala. Kwa ikamate, ishike na nenda kaifanye kazi. Inaitwa Suratul Waqia. Suratul Alwaqia. La pengine kama huijui kabisa kuisoma hii Alwaqia na wewe nia yako unataka kufanya shughuli hiyo, basi soma Suratul Kauthar. Soma Suratul Kauthar ambayo ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Nyepesi, ina aya tatu tu. Ina aya tatu tu. Na hii ndio sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'an, Suratul Kauthar. Kwa kama umeshindwa kuisoma hii Suratul Waqia, huwezi kuisoma, basi soma sura yenye aya tatu ambayo ni Suratul Kauthar. Na hapa nitoe wito Waislamu, kwa wale ndugu zetu ambao wapenda kheri, tuna shida ya waya mita 35 kwa ajili ya shughuli zetu za dawa hizi, mita 30 35, na gharama yake haizidi 50,000. Tunaomba kama atapatikana mpenda kheri yoyote akatununulia huu, na popote alipo akatupigia simu kwa pale Islam, tutakuja kufuata waya huo ili insha Allah twende tukaufanyie kazi biidhnillahi taala. Naomba sana katika hilo. Na nambari ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni Voda, na Yas au Tigo ni 0773 11 0001. Kwa hiyo nimesema kama atashindwa kusoma Suratul Kauthar, atashindwa kusoma Suratul Waqia, basi asome Suratul Al-Kauthar ambayo ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akimaliza kuisoma hiyo mara 10, hii sasa inasoma mara 10. Kama atasoma Al-Waqia anaweza kusoma hata mara moja, lakini kama atasoma Kauthar atasoma mara 10. Baada ya kimaliza mara 10 atasoma hii tena Suratul Fatih mara 10. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.